Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata ripoti zetu zote kali kila siku. Asante.
Godbless Lema alitoa kauli nzito, akisisitiza umuhimu wa kujitoa kikamilifu katika mapambano ya haki na demokrasia. Alieleza kuwa mtu anayeamua kupigania misingi hiyo lazima awe na heshima na upendo wa kweli kwa dhamira yake mwenyewe, badala ya kuangalia tu watu wanaowatetea. Kwa mujibu wa mtazamo wake, bila kuwa na msingi huo imara, ni rahisi sana kwa mtu kukata tamaa pale anapokutana na changamoto. Alifafanua kuwa wakati mwingine hali inafikia hatua ambapo mtu anaweza hata kujigamba kwa kufanya uhalifu ndani ya chama chake na bado akaungwa mkono na umati wa watu. Kwa Lema, hali hiyo inaonyesha namna fikra potofu zinavyoweza kukubalika na kuwa kama jambo la kawaida katika jamii. Katika maelezo yake, Lema alisisitiza pia kuwa harakati za kudai katiba mpya na kuanzishwa kwa tume huru ya uchaguzi haziwezi kufanikiwa iwapo hakutakuwa na mabadiliko ya fikra za jamii. Alibainisha kuwa changamoto kubwa iliyopo ni uwepo wa fikra hasi ambazo zimezoeleka kiasi cha kuonekana kama sehemu ya maisha ya kila siku. Kwa mtazamo wake, mabadiliko hayo lazima yaanzie ndani ya familia, kwani familia ndiyo msingi wa malezi na maadili ya jamii. Alisisitiza kuwa bila kubadili fikra zilizojengeka kimakosa na kuonekana kama sahihi, itakuwa vigumu kujenga taifa lenye ustawi wa kweli. Aidha, alionya kuwa taifa linaweza kuingia katika hatari kubwa endapo litaendelea kukubali uovu kama jambo la kawaida. Kwa hiyo, alieleza kuwa mapambano ya kidemokrasia hayahusu tu sheria na taasisi za serikali, bali yanahitaji pia mapinduzi ya fikra na mitazamo ya wananchi. Alisisitiza kuwa kupitia mabadiliko ya fikra za jamii sambamba na kupatikana kwa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ndipo taifa linaweza kufikia maendeleo ya kweli na ustawi wa kudumu.
Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata ripoti zetu zote kali kila siku. Asante.